Sikubahatika sana kuishi na wazazi wangu sababu walitengana, kwa sija kuishi nao.
Okay.
Kwa nimeishi na baba wa kambo, nimeishi na mama wa kambo, na wazazi wangu wako hivyo wametengana, familia ziko tofauti.
Okay.
So guys, huyu kijana mwenye amekuja kuoa Sharlene Ruto, leo nimekuja nikuletee into details upate kujua vizuri who is this guy Isaiah Yunke ni nani? Ni mtoto wa politician, ni mtoto wa businessman pale Tanzania, na ametokea wapi na imekuwa kuwaje na kwa nini Ruto akaamua, Ruto akamkubali, ama ni Sharlene alimkubali, ama ni nani aliona interest na advantage na big dream and vision to this Isaiah Yunke? Watu wameishi wakijua Sharlene Ruto, but who is this guy mwenye amekuja kuengage Sharlene Ruto, Isaiah Yunke from Tanzania? Hmm? Saizi hiyo ndo maswali watu wanajiuliza, wanajaribu kutafuta in all sorts of search, wanatafuta who is this guy, ametokea wapi, na mbona hii kitu ikakuwa secret tu, imekuja ikablow mara moja, kila mtu ameshangaa, oh, Sharlene Ruto is engaging Sharlene Ruto, wamekuja kukalia the marriage proposal and dowry, nini kuongelea mambo ya dowry, venye mahari itatolewa.
Congratulations Sharlene. Hii story ya Sharlene imefanya nianze kujiuliza hii concept ya dowry inakwaga kila mtu ama inakwaga ya masafara? Najaribu tu kujua juu huyu mse anaoa Sharlene, huyu mse ni nini anaweza peleka kwa kina Sharlene mpaka waseme yenyewe mahari imeletwa? Sababu kama ni ng'ombe, president post ng'ombe kila weekend. Hata jana alipost ng'ombe. In fact jana alikuwa mpaka na ingine imezaliwa fresh. So unampelekea ng'ombe ngapi zenye haziko pale? Unajua hizi ni zile sherehe unakuwaga na squad yako, mko na ng'ombe kama 15, mnafika kwa gate mnasikia wamechinja ng'ombe 60 za kukula na nyinyi mmeleta 15. Hizi ni sherehe zingine, yani unafaa kuwa ready for everything.
Na watu bado wanajiuliza sasa ni mahari kiasi gani huyu kijana atakuja kupea Ruto ndo Ruto atosheke, kwa sababu the funny thing about this old story ya Sharlene Ruto na huyu a new boyfriend in town alitupa ule mjaluo mbali sana, Daddy Owen. Na by the way, saizi nimesikia a new story that Daddy Owen saizi ako hospitali kwa sababu ya hiyo shock yenye imempata Sharlene Ruto, nini ameengejiwa, but that is not the story of today, kwa sababu Sharlene Ruto haje post, haje respond anything to Daddy Owen, na Daddy Owen ndo alikuwa anajaribu ku work out to bring back their relationship after kuachana 2025 mwaka jana, kwa sababu this man watu walikuwa wanadhani, oh, maybe ametoka kwa a big name family, maybe ametoka kwa big politician, maybe ni mtu tajiri, maybe ni kijana asongo that way. But funny thing, kumbe Sharlene Ruto hajawahi kuwa na taste ya any rich person in history yake, kwa sababu tunajua Sharlene Ruto alikuwa amedate kwanza Daddy Owen, na Daddy Owen alianza kudate Daddy Owen mpaka Daddy Owen akaenda kumintroduce to the family, wakati Daddy Owen hata alikuwa amerudi chini, ana do yoyote. So Daddy Owen ikakuja ika happen, sijui akapatikana amecheat, wakaachana. So saizi amekuja wakaoana na Isaiah. But first, huyu Isaiah ni nani? Kwa sababu mimi nimejaribu kuangalia na kila search saizi kila mtu anatafuta kujua this boy ametokea wapi? Na ikakuwaje amekubalika tu hivi hivi kwa familia ya, na kuchukua mtoto wa president wa Kenya. So huyu kijana kumbe is a very, yani si ati ni kijana tajiri, si ati imetoka pale kwa familia yenye iko na utajiri kubwa ama iko na jina kubwa ama yeye mwenyewe saizi ni tajiri. Is a very humble guy pale Tanzania, na ni mtu bado ndo anaendelea kujilea. In short term is a hustler guy, kwa sababu ukisikiza story yake yenyewe ashaipigwa interview pale hivyo, ni kijana amelelewa nini, mwenyewe alikuwa anasema alilelewa into two different parts, yani alilelewa na nyanya yake, nyanya yake ndo alimlea, nyanya yake mlezi, kwa sababu baba yake alikujanga wakakosana mama yake mzazi, mama yake akaoleka na baba yake akaoa. Unaona, wakati mama yake alioleka alijaribu kutest life akiwa mdogo, akaenda kuishi na baba yake na bwana ya mama yake, lakini bwana ya mama yake pia akamfukuzanga. Unaona, nataka kuguzia story ndo mjue huyu kijana ametoka wapi, ili kujibu hii swali yote, who is this Isaiah Yunke? Unaona, so akajaribu life akiwa na baba, kwa bwana ya mama yake, naye pale ule bwana ya mama yake akamfukuza kwa sababu hakutaka kulea mtoto wa kambo, ikaleta shida. Akarudi kwa baba yake mzazi, na baba yake pia mama yake wa kambo akakuja akafeel Akafeel tutaita jealousy ama nini, kwa sababu yeye mwenyewe huwa anasema pale kwa interview kwamba baba yake mwenyewe alikuja kutokea shule akiwa mdogo, akapata baba yake amempakia manguo zake, akamwambia hapa utaendelea kukaa kwa sababu mama yako hakutaki, na the reason why hakutaki, ana feel kwamba wewe utakuja kurithi mali yenye watoto wake ndo wanafaa waichukue, so fanya hivi, enda ukae na nyanya yako, na ndo akaenda kukaa na nyanya yake pale hivyo. So this guy saizi venye tunaongea, historia yake tu alisomea pale Tanzania nini nini, hakuna maisha yote yeye alienda tu experience out of Tanzania ndo akakuja kujulikana, but in 2007 ndo hapo ndo alianza kujulikana. Hii ni baada ya kuchukuliwa kwa G8 Summit. Wenye wanajua story ya G8 Summit siwezi guzia sana, wanajua pale ni wapi, ni nakuanga pale majuu, unaona. So this guy amekuja kujulikana zaidi wakati alikuja kuanza kuunda ma app, is an app, wanaitwanga nini hawa watu wao wanaunda app. Amekuja akaunda app inaitwa Soma App na map zingine,
Tuanze na Isaya Soma Apps ambayo of course ndo ilianzisha safari yako bila shaka.
Naam. Yeah.
Pengine huko nyuma ulianzia sehemu na nini.
Yeah.
Soma Apps ni nini kwa mtu ambaye anaisikia kwa mara ya kwanza leo?
Soma Apps Technologies ni kampuni ya teknolojia kubwa sana Afrika.
Okay.
Napenda kusema this is the next Google from Africa.
Okay.
Na nitasema kabisa kwa hakika kwamba hii ni Google inayofuata toka Afrika. Lakini Soma Apps inatokana na maneno machache ambayo tumeunganisha. So many apps.
So many apps.
Tunapata Soma Apps.
Oh.
The vision ya kampuni ilikuwa
na ni jamaa anajaribu kusurvive pale hivyo. Kwa nini kusurvive kwa internet? Yani pesa yake nyingi na earnings zake nyingi zinakuja pale kwa internet. Na kuna hii rumors inaendelea kwamba this guy is the nini, wanaitwanga nini, yeye kando na kukua si hackers, kando na kukua the nini, the huyu the owner of Soma App, this guy is also the owner of, yani ni architect ya affordable house in Africa. Mna get the point? Yani hizi manyumba zinajengwa Africa, Africa, Africa is a architect mwenye anaendanga kudesign hiyo nini hizo manyumba, alafu anauzia inji ili inji ione kama inaweza make sense kwa inji yao wajenge hizo vitu, na ame create yani ameunda vitu nyingi, na hizi vitu yenye huyu kijana anafanya is not the one that alisomea. Hii vitu zote huwa na create dream yake inakuja, yani idea anaimake to reality. Na hapo ndo amekuja akafanya nini, aka win the heart of Sharlene Ruto. But people are still asking, is the Sharlene ndo alipenda huyu kijana? Aliona inaitwa potential ama advantage, Aliona dream ya huyu kijana ama ni baba yake ndo aliona dream ya huyu kijana ndo akanini akaamua, msichana wangu anguka na huyu? But that tuwezi ingilia pale sana, si ndio? So guys, mahari imeandikwa na saizi kila mtu anangojea tena the surprise ya siku ya harusi, because saizi kuna a very little link yenye imetokea kwamba this boy ameitishwa very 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 low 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 mahari na Ruto, because kila kitu Ruto ako naye na ana oath. So the only thing wameitisha huyu kijana is a goat, a some goat, mbuzi kadhaa yenye yeye mwenyewe ataweza kuafford na ng'ombe yenye ataweza kuafford na dogi yenye itakuwa inachunga hizo ng'ombe, na kuna a certain amount ya kangamia ameitishwa in case ataweza ailete. So this boy, hiyo ni information imeshock kila mtu, kwa sababu watu walikuwa na expect maybe this guy amekuja akiwa tajiri, amekuja akiwa very rich na pengine ataitishwa vitu nyingi, but funny thing, this boy is just a hustler. Ni mtu tu ana survive, ni mtu tu ana earn from jasho yake, ni kama content creator. So ana any permanent payslip ati analipwa na serikali yote ama ameemployiwa pale nini pale Tanzania, is an entrepreneurship na owner of a business, na business yenyewe anafanya ni online guys. I'm Biggie, BIGY TV.